Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli yetu ya Zanzibar Kamili TV. Tunakuletea ziara ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman aliyoifanya Wingwi, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Hebu jionee mwenyewe mambo yalivyokwenda.
Mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. ACT tu tayari kuongoza mapambano, ACT tuko tayari kuongoza mapambano.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Makamu wa Kwanza wa Rais, karibu kuonana na wazee na vijana tawi la Wingwi Mapofu Baraza. Kwa hivi hawa waliopo ndio wazee wote. Kwa hivi mwenyekiti wa mkoa nakukaribisha ufungue kikao.
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Mheshimiwa mwenyekiti wa baraza, Mheshimiwa makamu wa mwenyekiti wa rais, makamu wa kwanza wa rais, Mheshimiwa makamu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama, waheshimiwa viongozi na waheshimiwa wanabaraza, Mheshimiwa makamu, waliopo ni mchanganyiko wa wanachama. Mchanganyiko wa wanachama kwa sababu baraza yetu haichagui. Ni baraza ambayo kwa ina mchanganyiko mna kila rika. Kwa hivyo waliopo mbele yako ni wanachama wa baraza ya Mapofu, na wao wako hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe, kujumuika pamoja na wao ili kuendelea na mambo ya baraza. Baada ya hapo, karibu Mheshimiwa Makamu.
Ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Micheweni, nilimuona katibu, sijui Mwalimu Khatibu hayupo. Ndugu viongozi mbalimbali mliopo, lakini na viongozi na wazee wa baraza yetu, wazee wetu, kaka zetu, ndugu zetu, wenzetu, kwa pamoja salamu alaikum. Kwanza ni ungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na leo tukapata fursa kuja kuonana hapa uso kwa macho. Lakini la pili, naomba niwashukuru nyinyi wenyewe wanabaraza na wenzetu wa hapa Mapofu kwa mapokezi, kwa maandalizi, lakini na pia kuacha kazi zetu tukaja tukaonana. Nawashukuru sana. Madhumuni ya kupita kuonana, la kwanza ni kwa sababu mnatuona hapa mbio kwenda mbio kurudi, tukipita na sisi tunawaona vile vile. Sasa tukasema si vizuri kwa watu ambao wanajuana wanafahamiana, basi ikawa mnaonana mkiwa mbioni mbioni, kwamba ukipita ukigeuka sisi tunawaona na nyinyi mnasema hawa wanapita kama kwamba vile ni wageni, kumbe ni wenye mji, nao ni wenyewe, ni wenzenu, ni wana wa mji vile vile. Mimi nashukuru kwamba nilipopata kazi hii nikapewa makazi kukaa Micheweni. Kwa wengine waliona kwamba umekuja kuwekwa mbali kweli kweli, lakini kwangu mimi nikashukuru kwamba nimekuja kuwekwa nyumbani.
Na alhamdulillah nimepata fursa ya kuonana na wenzangu wengi kuanzia Mbuyuni, Shumba mjini na vijiji mbalimbali huku. Sasa leo nikasema kwamba alhamdulillah, kwa sababu baada ya Ijumaa kidogo tulipata nafasi, nikasema basi nitumie nafasi hii kuja kuonana na nyinyi, kuwasalimia, lakini pia kuambia kwamba jamani, tuko pamoja. Hii kupita mbio ndio kawaida tu, ndio mambo yanavyokwenda na kurudi vile vile, lakini huwa tunatamani tuonane kila mara kama hivi tulivyoonana hapa. Kwa hivyo nashukuru kwamba hilo leo limetimia. Lakini la pili ni kwamba tuna wajibu pia wa kuonana. Najua katika maisha na tunavyokwenda tuna changamoto mbalimbali tunayoyasikia, ukenda vitongoji, ukenda Kiuyu, ukenda tunayoyasikia tunajua ndio nayo yaliyopo vile vile mapofu. Changamoto za maisha, changamoto za hali zilivyo. Ukikutana na vijana, changamoto yao kubwa atakwambia kuna wengi wameshamaliza kusoma lakini wapo. Kwa kawaida ilikuwa mzee sasa aanze kuvuna, au japo sikuvuna lakini awe keshapungukiwa tu na mzigo. Lakini tokea mtu hana ndevu mpaka ana ndevu mpaka zaanza kufanya mvi, bado kijana yupo upenuni. Hii ni changamoto kubwa sana, lakini ndiyo hali ya wakati. Tunajua vile vile hali ya maisha ilivyo, vilivyopanda, maana na sisi tuna hivyo hivyo ndugu, na ndugu ni nyinyi, yanayowasibu nyinyi na sisi tunayajua, kwa sababu saa nyingine na sisi inabidi mabega haya yabebe hii mizigo ambayo iko huku kwenu vile vile. Kwa hiyo tunazifahamu, na inshallah tutapata muda ya kuja kuzisikiliza mahususi hizi changamoto zetu, na si pia kuyaeleza yale yaliyopo. Lakini moja tukasema kwamba ni vizuri labda nilieleze kwamba tumepita kwenye mapito mengi juu ya tunavyokwenda kama nchi, matarajio yetu, matumaini yetu, kwa sababu tunachokitafuta ni ahueni, na sio tu ahueni, lakini maendeleo katika nchi. Lakini na maendeleo hayawezi kuwepo bila kuwepo na amani vile vile. Lakini na amani kama ilivyokuwa papai halizaliwi na mwembe, papai huzaliwa na papai, sivyo? Na embe itatoka kwenye mwembe. Usipande mchongoma alafu ukategemea kuvuna zabibu, utavuna nini? Utavuna chongoma. Sasa na amani, mama yake tokea Mungu alivyoikhulukia, kaikhulukia mama yake ni haki. Watu wakiwekwa kwa haki, mambo yakiendeshwa kwa haki, hili ndio zao lake, ndio amani. Na bila ya amani, bila ya haki, kutarajia amani ni muhali. Kwa hivyo sisi kwa upande niseme hasa wa chama chetu, tunachokipigania, tunachokipambania ni kusimamisha jambo la kwamba mambo ya watu, mambo ya nchi yaendeshwe kwa haki. Mzee wetu ambaye mimi nimemrithi shughuli zake, Maalim. Maalim hakupambania kwamba anapambania harakati alizopambania kwamba anatafuta labda cheo, maana cheo alikuwa nacho, tena kikubwa kweli kweli, alikiacha katika kusimamia jambo la haki. Na sisi wengine vile vile, mimi binafsi yangu kama ni cheo nilikuwa nacho tena kikubwa tu, maana sikuwa nimepanga kupata cheo zaidi ya nilichokuwa nacho, kwa sababu mimi nilipata bahati nikasoma sharia, tena alhamdulillah nikasoma nchi nyingi tu. Nimesoma sharia hapa kwetu Chuo Kikuu Dar es Salaam, nikaenda nikasoma sharia shahada ya pili Uingereza, Chuo Kikuu cha London, nikaenda nikasoma sharia Marekani, nikaenda kusoma sharia Italia, na nchi nyingine kadhaa. Kwa hivyo nilikuwa nikilijua mimi ni sharia, na kweli nikaenda mpaka nikafika kuambiwa wewe ndio mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Lakini ilipofika pahala kwamba nitimize wajibu wangu wa kusimamia haki ya nchi, maana ukiwa na nafasi hizi anayekuteua ni mmoja, atakuteua rais, ndio utaratibu. Lakini ukishakusimama pale, we si mwanasheria mkuu wa rais, wala si mwanasheria mkuu wa chama. Wewe ni mwanasheria mkuu wa watu wote, mkiwemo nyie nyote mliopo hapa, kwamba ni wajibu kulinda haki zenu, na haki zenu manake ni haki za nchi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi nyote ikiwa nitazifanyia khiana haki zenu, mtakuja kuniuliza, na mtakuja kuniuliza pahala ambapo siwezi kujitetea tena, wala siwezi kutubia tena, wala siwezi kuchuma tena. Ndio maana Mwenyezi Mungu siku ile akaita yaumu taghabun, maana ni siku ya kujilaumu tu. Laiti ingefanya hivi, pengine ingekuwa hivi, lakini ndio ushaupita. Ni siku sasa iliyobakia ni ya kujilaumu. Laiti ningetenda haki. Inakuwa ni siku ya laiti. Sasa ingekuwa nadaiwa na mtu mmoja pia ningesema nitatoka, lakini kudaiwa ningedaiwa na nyie mliopo hapa tu, basi sijui utatoka namna gani kwa jambo la haki zao za nchi yao, tena na vizazi vinavyokuja. Sasa mzee wetu alikuwa akitufundisha jambo moja. Yeye alikuwa mtu wa mafundisho sana, na mafundisho yake mengi yalikuwa ya kifalsafa. Alikuwa akituambia bora uibe shilingi 1000 ya mtu mmoja kuliko kuiba shilingi moja ya watu 1000. Ina matata kweli kweli. Ni shilingi moja, si ni ndogo. Hata ukiwapa hao wenyewe watu 1000 hawajui hata wagawane namna gani. Lakini bora uibe hii 1000, madam ni ya mtu mmoja, ina afadhali, maana ni wewe na yeye mnaweza mkamalizana. Hawa watu 1000 utamalizana nao vipi? Kwa hivyo kwenye haki ya watu kuichunga, inabidi mtu awe na hadhari kweli kweli. Sasa ndio maana nasema leo nipo hapa, pengine nashukuru alhamdulillah, ulikuwa mkono wa Mungu. Maana mimi nilifukuzwa kazi kwa kutekeleza kazi yangu, sio kwa kukosa kutekeleza. Ajabu ya kufukuzwa kwangu mimi, na alhamdulillah nasema ndio kuna kunipa amani, kwamba nilifukuzwa kwa sababu nilitekeleza wajibu wangu, kazi yangu ya kuwatetea watu wa nchi hii na haki yao na vizazi vinavyokuja. Sasa na hilo ndio lililonivuta na ndio lililofanya nikubali kuja huku, kwa sababu huku najua ni katika harakati ya kutetea haki ya watu wa nchi hii, ya nchi yao na zao wao wenyewe. Ni muhali katika nchi mkasema mtapata amani kama hamna haki, kwa sababu bila haki kutakuwa lazima na vurugu, na tumeona kitu kinachotuletea vurugu katika nchi hii ni kukosekana kwa haki, na haki ndogo lakini ni kubwa, kwa sababu nchi ni ya watu, nchi ni ya watu. Wao ndio waseme kwamba tunamtaka huyu bwana atuongoze, tunamtaka na huyu awe msaidizi wake, tunamtaka huyu awe mbunge wetu, huyu awe mwakilishi wetu, huyu awe diwani wetu. Lakini mkifika pahala uongozi ukagaiwa kama eka, hapawezi kuwa na haki, hapawezi kuwa na amani. Sasa hili tunasema ni jambo ambalo ni lazima tulisimamishe, na kwa sababu ya kukosekana hili, ukishakuwa na mtu ambaye kateuliwa au kachaguliwa wakati si ambaye watu wenyewe kwa ridhaa yao wamemtaka, ushavunja msingi mkubwa wa haki, kwa sababu huyu hatowajibika tena kwa watu, atawajibika kwa waliomfanyia mbinu na njama akapata nafasi aliyopata. Wakimwambia piga atapiga, ua ataua, kwa sababu anajua watu nyinyi hamna cha kumfanya. Lakini kibaya zaidi sasa mnakuwa watu kama vile mmetekwa nyara, maana mna mtu au watu wanaoongoza, lakini watu wale hawajibiki kwenu. Ndio maana mkimwambia umekosea wanakuwa wakali, maana anauliza wewe inakuhusu nini? Maana hukumchagua. Ikiwa ni mwakilishi mbunge humuoni ana wasiwasi gani? Shida yake ni kwamba mkiwa na mazingira kama haya, basi shida inayopatikana ni kwamba hata mwenye pesa yake anajua hawa watu hawajatulia. Mkifika pahala hamna mfumo wa kwamba mnachaguana kwa njia ya haki, hapatokuwa na uwajibikaji, hapatokuwa na ufanisi. Kwa hivyo yule ambaye mkishakuwa maskini mnategemea ama mtu aje awasaidie, ama mtu aje na pesa zake awekeze ili na nyinyi muweze kupata kutokana na biashara yake, serikali ipate, watu wengine wapate kuajiriwa. Kwa mfano leo kungekuwa na uwekezaji mkubwa, hakuna kijana ambaye angekosa ajira. Sisi kama wenzetu visiwa vidogo vidogo nao wanaagiza wafanyakazi kutoka nje. Kuna nchi hapo Mauritius ni kisiwa kama sisi, Seychelles ni kisiwa kama sisi, tukiwataja hao wa karibu. Lakini ukitizama kwa jinsi wanavyokwenda, pato la mwananchi ni mara 10 ambalo pato tunalopata sisi, na hawana chochote. Mauritius ni kisiwa kama sisi, sisi tuko wengi kidogo kuliko wao, lakini ukitizama rasilimali tulizonazo sisi nyingi zaidi kuliko wao, lakini wao pato la mwananchi ni mara 10 kuliko sisi. Kwa ubora wa elimu namba 3 kwa Afrika. Kwa huduma nyingine kila kitu. Ukienda huwezi kufikiria kama uko Afrika, utasema labda uko Ulaya, na ni kisiwa kama sisi. Ajira takriban kila mtu ana ajira. Sasa yote ni kwa sababu gani? Wana nidhamu katika kuendesha nchi yao. Lakini nidhamu yao imetokana na nini? Wana nidhamu katika kuchaguana na kuwekana. Wana nidhamu katika mtu kusema bwana wewe utakuwa ndio mkurugenzi kwa sababu una sifa ya kuwa mkurugenzi. Mkishakuwa na mfumo wa kuchaguana ambao ni wa shaghala baghala, wa ghilba na kuibiana, wa vurugu na kukamuana, kitu kikubwa kitakachokuja ni kwamba mtaishiana kuminyana hivyo hivyo. Atapewa asiyostahiki, asiokuwa na sifa, ataachwa mwenye sifa.
Lazima mambo yatayumba, lazima mambo yatakwama. Kwa hivyo ndio maana sisi tunaposema hili jambo kwa mfano kama la uchaguzi liwe la haki, liwe la huru, kwa sababu ndio mama wa mambo mengine. Mwenye pesa akiona kwamba mnakwenda hivyo atajua hawa jamaa si wa kuamini, haji bwana. Lakini hata anayetaka kuwasaidia, nilikuwa jana Mtambwe, nilikuwa nawapa mfano mdogo tu kwamba Marekani walikuja hapa wakasema, jamani, nyie mshapita vurugu nyingi, hebu sasa kaeni mtulie, hebu jiwekeni sawa, fanyeni mambo yenu kwa utaratibu. Na sisi katika kuwahimiza hilo, basi tuko tayari, tunawatengenezea mpango wa kuwasaidia kwa sharti tu muendeshe mambo yenu kwa nidhamu. Wenyewe kwa kizungu wakiita Millennium Challenge Corporation. Sharti lake ni hilo tu, halikuwa na sharti jingine. Fanyeni uchaguzi uwe huru, uwe wa haki, kuwe na uwazi katika mambo yanavyoendeshwa, kama yani muendeshe mambo kistaarabu. Na kwa mara ya mwanzo wakatoa dola milioni 698, sio 68, milioni 698. Tukasaidiwa Tanzania nzima. Sisi tukapata barabara hizi waliojenga Ichianga, nadhani nakumbuka. Si ipo hii ilomalizia hapa, si ni ya Ichianga hiyo? Hiyo alijenga wa Marekani chini ya mpango huo. Walitoa pesa kwa barabara tu dola milioni 24 kujenga hizi kilomita 36. Kule Unguja wakaeka umeme wa baharini ule, ndio maana Zanzibar tulikuwa tunapata umeme. Sasa dola milioni 698 ni sawa sawa kama tungeambiwa tuzilipe kwa sisi Zanzibar, ingetuchukua kuuza karafuu miaka 10. Tuuze tu karafuu, halipwi kibarua, halipwi mwenye karafuu. Kwa sababu bei ya leo ya karafuu dola 8,500. Kwa hizi karafuu tena hapo wakati tumezipata nyingi tunapata tani 8,000. Kwa bei ya dola 8,500 kwa tani 8,000 ni milioni 68. Ni dola milioni 68. Hapo hajapewa mwenye karafuu. Akaambiwa umeuza pishi ngapi? Nimeuza pishi 100. Nimeuza kilo 100. Pesa zako ngapi hizi hapa? Milioni mara 14,000, sijui itakuwa hesabu kiasi gani. Hajapewa kibarua, hajapewa yoyote. Hizo tumekwenda tukauza, tukaambia jamaa tunalipa deni sote, tumejitolea. Sasa inatuchukua miaka 10 tena iwe tumezipata. Sasa leo sisi hawa deni la miaka 10 la namna hiyo wamesema hizi tunawapa bure. Tukamaliza, tukapewa, tukajenga barabara kwa sisi huku na umeme. Wakasema basi tushamaliza hapa, tuko tayari sasa tutawasaidia awamu ya pili, dola milioni 472. Shati uchaguzi mnaokwenda tuuone kama umekwenda vizuri, ndio ule wa 2015. Basi ndio tuliposema kwamba mshatupa tushakula, lakini hizo mnazotaka kutupa tena hatuna haja nazo. Sisi tunachagua, hatuwezi sisi kujiweka sawa. Na wao wakasema ikiwa umewashinda kwa uchaguzi pamoja na yote haya kuwasaidia, mtatusamehe. Wakaondoka na pesa zao bwana, na ofisi wakaifunga. Lakini waliifunga ofisi ile mwaka 2021. Walitegea tegea kwamba hawa labda 2020 watafanya uchaguzi. Ndio tukaambia nyie mlikuwa hamjaona. Tulikuwa na jamaa yetu kule kwetu, alikuwa maskini kaoa mtoto mdogo mdogo hivi. Basi akitaka kumpiga humwambia wewe yao na mapinduzi, ngoja nikuoneshe.
Ndio utangulizi wake wa kutaka kumchapa. Basi na wao wakaambia, nyinyi mlikuwa hamjaona, ngojeni 2020. Ndio akasema kumbe hawa hawawi. Wakafunga na ofisi. Sasa mwenye pesa zake kuwekeza haji, mwenye pesa zake kuja kuwasaidia atawakimbia. Lakini tutarudi tena, tutakwenda pengine kukopa. Sasa tunachosema, mimi nataka tufahamu kwamba tunayoyasema haya hatusemi wala si kwa siasa, tunasema kwa nchi, kwa sababu si wa kufika pahala tukawa kwenye dimbwi la umaskini huu tulionao. Humjui kijana, humjui mtoto. Afadhali hawa wazee wa zamani, wazee wenzangu, ukiwaona wako smart, lakini vijana ndio hivyo, wengine ndio mpaka hivyo wajisaidie kwa alkasusi ndio mambo yaende. Lakini hawa wengine wanasema matata bodi tu, lakini engine bado Germany au vipi? Sasa mimi nasema mtuelewe kwamba tunaposema haya mtofautishe baina ya siasa na mambo tunayozungumza ya kinchi. Siasa watapita humo wakati wakigombea sijui kitu gani kitu gani, kila mtu atawajia na nini yake, lakini sisi tunayosema na haya ni kwa kila mtu, maana wengine wako upande mwingine, wengine ukisema hawakuelewi kwa sababu wanafikiri kama unapinga labda chama chake alichoko. Kuna mtu asiotaka, kwani kuna duka la chama, mfano kuna duka la CCM Mapembe bei ndio ile ile au vipi? Kama lipo mtu ambie na sisi. Hakuna. Kama hakuna ajira mtafika kuambiwa tutawapa, lakini hazipo, ndio ukweli. Maana tunakusanya mapato sasa hivi 60% tunalipa mishahara, 40 hiyo iliyobakia utafanyia nini? Utaacha nini? Utakuwa kweli utaweza kwenda kulipa deni? Huwezi. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuyaona haya, na inapotokea nafasi ya kusema hili lirekebishwe, na mimi nasema katika hili kwamba kesho kutwa tena itaanza huku wilaya Micheweni, kesho kutwa kutakuja hapa uandikishaji wa daftari. Kija uandikishaji wa daftari, tunahitaji kuwa tuna kila mtu ana zana ID. Najua ina changamoto nyingi, lakini hayo sisi ndio tunayoyafanyia kazi, kwa sababu marekebisho, mabadiliko utayafanya wewe kwa mikono yako. Kwa hivyo mimi nilisema pamoja na kuwasalimia, lakini nikasema hao wenzangu bora niwakumbushe, niwatanabahishe hili, wasione labda wengine tunakaa tukapiga Hatupigi kelele kwa chama wala kwa mreko, tunapiga kelele kwa sababu tunajua hivi ndio inavyopaswa twende, na haya tukayaweza, tukiyasimamisha tukayaweka sawa, tunaamini kwamba hapa tulipo tutatoka kwa dhati kabisa. Yoyote atakayeshika serikali, yoyote atakayekuwepo, lakini haya mambo yakiweza kusimama yakanini, mwenye pesa yake atakuwa na amani, ataleta. Mwenye kutusaidia atakuja kutusaidia, kama mfano huo unavyoonyesha kwamba kuja kutusaidia angalau tuonekane, basi tuna njia. Lakini sisi tukasema kama kwamba jadi yetu sisi kuvaa na kiraka, hata ukipata nguo mpya uichane uweke kiraka. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi Mama Pofu niseme hayo kama salamu zangu, na niwaombe kila mmoja wetu afanye juhudi, achukue juhudi ya kuhakikisha kwamba yeye ndio anakuwa kiongozi wa haya kuyarekebisha. Na utarekebisha ukishakujua kwamba ukisimamia hili husimamii chama. Ukishakuwa na kadi yako ya kupiga, wewe mwenyewe utaamua nani waku, lakini ukijinyima hiyo hutokuwa na uwezo tena wa kusema kwamba bwana, mimi nachagua njia hii ndio nzuri. Maana kuchagua Ni kwako mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuambia inna hadainahum sabil imma shakira wa imma kafura. Ukienda kwenye shakira utayaona matokeo yake, ukienda kwenye, lakini uchaguzi kakutuachia ni sisi wenyewe. Basi uwe nao huo uchaguzi, chagua hiyo kufuru, lakini uwe nao, matokeo yake utayaona huko mbele ya safari. Lakini usijinyime fursa hii ya kusema kwamba mimi na haki hii lazima niitafute, niisimamie, na ikifika siku niweze kuchagua, ima shakira wa ima kafura. Hiyo ni uchaguzi wako mwenyewe, lakini hatua ya mwanzo uanze hapa. Nadhani jamani mmenifahamu. Tatafuta siku ya kuja sasa na nyie niwasikilize, mseme, tusemezane, tufahamiane. Lakini nadhani kwa leo niwashukuru tena kwa kunisikiliza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kiongozi wetu kufika hapa, na sisi tumempokea, na wewe tutatoa shukrani kwa dhati zetu kwa vile. Inshallah Mwenyezi Mungu akupeleke salama salimini, atupeleke sote kwa uwezo wako na rehema yake, atupeleke salama salimini katika njia yetu ya heri. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasul Muhammad. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Allahumma tahhir qulubana minan nifaq. Wa a'malana minar riya'i wa lisanana minal kadhbi wa uyunana minal khiyana fa innaka ta'lamu kha'inal uyun. Rabbana wasa'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladhina tabu wattaba'u sabilaka wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.
Mheshimiwa Makamu, kwa ruhusa.